Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando na leo ni siku ya Jumatatu nzuri, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Show ya Marioo ambaye ataifanya Oman. Na niseme jambo moja tu kuhusiana na Marioo. Of course kwenye upande wa kimuziki tayari tumeona kashaanza kupenya. Kwa mfano kuna ngoma ambazo zimefanya vizuri kama Nairobi, lakini haikupi picha tayari kukudefine kama international artist. Kuwa international artist lazima ujaribu kugusa maeneo baadhi. Mojawapo ngoma zako kufika mbali nje ya mipaka nchi yako. Mbili, kufanya shows na kushiriki kwenye matukio mengi makubwa ya kimataifa. Tatu, kuingia kwenye charts kubwa duniani za kimuziki. Charts kubwa duniani za kimuziki inawezekana zisiwe kubwa sana kama Billboard, lakini pia kuingia kwenye chart kwenye mataifa ambayo yako nje ya taifa lako. Na la mwisho la nne, kuitwa au kuingia kwenye nomination za tuzo mbalimbali kubwa. Sasa kwenye muziki kupenya tayari amesha prove kwenye ngoma moja mbili, Hakuna Matata, umeshaelewa Nairobi, lakini Mama Amina pia ni ngoma ambazo zilipenetrate sana nje ya mipaka ya Tanzania, si ndio? Tunakuja kwenye stage ya pili ambayo Marioo anaishughulikia sasa hivi kuifanya. Anachofanya sasa hivi ni kuandaa shows na kushiriki kwenye matukio makubwa nje ya mipaka ya taifa lake, hasa kwenye upande wa shows. Na ndio maana tumeona imetangazwa show ya Muscat Oman. Lakini bado kuna mengi ambayo inatakiwa kuprove, kuweka au kuseti standard ya kimataifa, ikiwemo kuingia kwenye charts kubwa na kuingia kwenye nomination za tuzo kubwa, lakini pia kufanya matamasha kwenye ma-event makubwa. Tarehe 28 mwezi wa 5 Marioo anaenda kufanya show yake ya kwanza nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, Muscat Oman. Marioo ameshafanya vitu vingi sana Bongo kutuprove yeye ni mkali na Afrika Mashariki kuprove yeye ni mkali. Show Kenya kashafanya. Marioo kuonyesha ukubwa wake lazima aanze kuingia kwenye orodha ya wasanii ambao wameandaa show au wameperform nje ya mipaka ya taifa lake. Maana yake ni kwamba show ya Muscat Oman inaenda kuprove kwamba mwaka 2026 inawezekana ukaja kuwa mwaka wa tofauti kwa Marioo. EP yake inayokuja ya 31/12. Hii ni EP ambayo inaenda ku break down mipaka, inaenda kuvunja vitu vingi sana. Inaenda kumfanya Marioo atengeneze njia za kimataifa, kwa sababu kuna baadhi ya kolabo za kimataifa ambazo mimi nimezisikiliza na ni kali vibaya mno. Maana yake ni kwamba ni EP ambayo inaenda kufanya revolution kwa Marioo kwa upande wa muziki wake kimataifa. Hilo wala tusibishe, kwa sababu 2026 inavyoanza, Marioo anaonekana ni mtu ambaye target zake nyingi ni nje ya mipaka ya Tanzania. Hata aina ya ngoma anazozitoa unaangalia kabisa target ya msanii sio tena kwenye local market, ni international market. Kwa mfano, ametoa wimbo wa Mombasa. Wimbo wa Mombasa ambaye ni automatically utasikilizwa, utafanya vizuri maeneo ambayo kaimba sehemu hiyo, kwa mfano Mombasa. Maana yake ni kwamba tayari kwenye kuwaza kwenye soko la kimuziki hawazi tena loko, anawaza nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kitu ambacho kitamsaidia sana Marioo. Then EP ikitoka, EP yake ndio inaenda kufungua milango na kwenda kufanya revolution kwenye muziki wa Marioo kwa upande wa kimataifa, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana loko, lakini nje ya mipaka ya Tanzania Marioo hafanyi vizuri sana. Anafanya vizuri kwenye baadhi ya mataifa kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kenda kidogo labda na Kongo, mashariki mwa Kongo. Maana yake ni kwamba Marioo anahitaji nguvu ya hali ya juu sana kwa ajili ya kupromote muziki wake na kufanya event kubwa nje ya mipaka ya Tanzania ili kuendelea kujitengenezea jina lake kubwa nje ya mipaka ya Tanzania. So show ya tarehe 28 inaenda kufungua milango kwa Marioo kwa sababu ndio ni show yake ya kwanza nje ya mipaka ya Afrika Mashariki. Na taarifa ambazo mimi ninazo, baada ya EP Marioo anaandaa tour. Inawezekana kawa media tour au ikawa tour kwa ajili ya shows, lakini yote ni kwa lengo la kupromote muziki wake nje ya mipaka ya Tanzania. Kiukweli mimi baada ya kuona ile taarifa nimefurahishwa sana, kwa sababu naona msanii wetu mwingine anaenda kujaribu, unaelewa, anaenda kujaribu nje ya mipaka ya Tanzania, na inawezekana ikamjengea picha nzuri na show zikaongezeka zikawa nyingi, akazunguka kwenye mataifa mengi sana ya Afrika. Alikiba na Mbosso kupitia wimbo wao wa Buju. Nafikiri mimi Alikiba bado mashabiki ni kama wanaona tunamdai. Kwa lengo gani? Finally ilikuwa ni ngoma kubwa sana, imepasua anga, imevuka mipaka ya Afrika Mashariki na tumeona imeingia kwenye charts kwenye mataifa mbalimbali ikiwemo Afrika Kusini, Ghana, Nigeria, wapi, imeingia kwenye charts za muziki kwenye mataifa yale, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimesikilizwa sana kimataifa. Hit song huwa zinawapa shida sana wasanii.
Aidha ikukuze, aidha ikudogoshe kabisa. Pili, ni ngumu sana kutengeneza ngoma ambayo itafika levels za hit song. Kwa mfano unaona hii Buju, watu wengi wanajaribu kulalamika ni kama sio kubwa sana, sio nini, kwa sababu tayari miezi kadhaa iliyopita Alikiba na BN wametoa finali. Kila shabiki anavyomtazama Alikiba anamtazama kwenye level za finali. So akitoa ngoma nyingine isiwe kubwa kama finali, mashabiki wataona hiyo libahatisha. Ndio kawaida. Angalia wasanii wote wakubwa ambao wameshawahi kutoa hit song. Angalia namna hit songs zinavyowatesa. Hit songs zinatesa sana wasanii, na nafikiri wasanii wengi huwa hawapendi kupata hit song kwa sababu zinakuja kuwatesa vibaya mno. Watafurahi kupata numbers, kuongelewa, kufanya nini, lakini deeply ndani ya moyo wake hapendi hit song kwa sababu zitamtesa. Kuja kutengeneza ngoma ambayo itafika level ya hit song sio kitu rahisi, kwa sababu mashabiki, ukifanya utakavyofanya, mashabiki wanakunyoshea kidole kwenye fainali, wanakwambia hapana, hii ya kawaida, haujafikia fainali. Yes, haijafikia fainali kwa sababu fainali ni hit song. Umeshaelewa? Hii sio hit song, ni ngoma kali, lakini sio hit song. So maana yake ni kwamba watu wengi wanajaribu kuizungumzia kama ngoma ya kawaida. Of course kila mtu anatoa tathmini yake, ni kwa sababu watu wanairate Buju na fainali. Light Alikiba asingetoa fainali, akaachia hii Buju, then akaja akaachia fainali, tungeona improvement, watu wasingezungumza wanaoyazungumza leo. Of course in terms of numbers hazijaenda sana, na nimejaribu kuvalia kwenye account ya Alikiba, sijui kuna shida gani kwenye account ya YouTube ya Alikiba, na hiki lazima tuzungumze kwa sababu views zinaenda zinashuka, zinaenda zinashuka. Na of course YouTube unajua strategy zao huwa wanaondoa zile scam. Scam ni views fake. Yani views fake wanapatikana vipi? Inawezekana mtu anarudia kuplay wimbo mara 5 ndani ya muda mchache. Kwa hiyo wataona huu ni mkakati wa mtu kupandisha views, wala sio msanii, sio shabiki kusikiliza wimbo kama wimbo. So zile huwa wanazindoa kwanza, wanaziskani kujua kwamba wameplay kwenye akaunti moja, imeplayiwa na mtu mmoja, walikuwa wana play vipi. Wakiskani wakiona ni views halisi huwa wanawarudisha, wakiona sio halisi huwa wanaondoa, kwa sababu wana taratibu wa kuondoa kitu kinaitwa scam. So ndo maana views kwenye wimbo wa Buju zilikuwa zinapanda zinashuka, zinapanda zinashuka, na inawezekana labda watu ambao walikuwa na views hiyo ngoma, unakuta mtu ana view na akaunti moja hata mara 20, anarudia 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 anarudia. Sasa wale wanahesabika kama fake, kama views fake. Umeelewa vizuri? So ndo maana sometimes zinapanda sometimes zinashuka. Of course na kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea vya mitandao, lakini mimi nimejaribu kuelezea moja. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakilalamika, mbona views wanaenda na kushuka, wanaenda na kushuka. Of course inaenda na kushuka, huenda labda traffic ya watu kuview imekuwa ni kubwa, watu unakuta akaunti moja ina view hata mara 20. So lazima kwanza waskani wajue kwamba huyu ni mtu fake au ni robot. Kwangu mimi wimbo sio kwamba ni hit song, lakini wimbo ni mkali. Nimeona watu wanalalamika ngoma haijapata numbers na haijawa kubwa, na ndio maana kama nilivyosemea, kitu ambacho kinasababisha hii ngoma labda watu wasirate, kwa sababu watu tayari wanamrate Alikiba kwa final. Of course ina errors kama hizo, watu kuhisi kwamba imekopiwa, vinaondoa ladha, yani vinaondoa hata mtu kuirudia kusikiliza ngoma kwa sababu anaona nikisikiliza hamna kitu kipya. Na so umeelewa vizuri. So hicho ni miongoni mwa kitu ambacho nitaka kuzungumzie, huenda na ngoma kutokufanya vizuri sana, lakini ngoma ni kali, sio hit song ila ni kali. Na niongezee jambo moja kwa Alikiba na Mbosso. Nimependa kiukweli namna wanavyofanya promo kabisa. Hata Alikiba aliandika akasema mavazi ya Gen Z haya na mwisho wake, yani ni kama anakerwa mavazi ya Gen Z avaizwa mabwanga yale, unajua zile. Of course kwenye hii ngoma ya Buju Alikiba kajitahidi sana kwenye promotion. Yani ukiangalia na project iliyopita ya finali, Alikiba aliweka posti moja tu. Hii ya Buju kaifanyia promo sana. Ndivyo soko linavyotaka. No matter what, ngoma inakuwa hiti, haiwi hiti. Lakini soko ndo linahitaji vitu kama hivyo. Umeelewa? Inawezekana isiwe hiti au ikawa hiti. Hivi vitu ndo vinahitajika kwenye soko. Kupiga kelele kuhusu kazi yako. Alafu kingine, mashabiki niwaambie kitu kimoja. Sio kila wimbo ni hit song. Ushaelewa? Sio kila wimbo ni hit song. Tunachoangalia kwenye muziki ni standard. Standard ya muziki. Standard ya muziki ni muziki ambao unagusa watu. Kuanzia kwenye uandishi wa wasanii husika, unakuja kwenye melodi zao, unakuja kwenye beat, unakuja kwenye kila kitu. Hiyo ndio standard tunaizingatia. Sio kila wimbo lazima uwe hit song. Mashabiki wengine sio hiti. Nani alikwambia kila wimbo ni hiti? Nani aliyekudanganya hivyo kwamba kila wimbo kutoka ni hiti?
Au wimbo kutoka kwa wasanii wakubwa ni hit. Sio kila wimbo ni hit. Hilo la kwanza. Tunachoangalia sisi ni standard. Standard nini kwenye muziki? Muziki uguse watu. Muziki uguse maisha ya watu. Muziki ulete uhalisia. Muziki uwe na mantiki. Kama unaimbia mapenzi, imba mapenzi. Kwa sababu mapenzi yako kwa watu yanagusa watu. Kama unaimbia si siasa, imba siasa iguse watu. Unaimba si vitu gani, hustling, struggling, yaguse watu. Ndio kitu ambacho tunazungumzia uhalisia. So Alikiba na Mbosso, hata kama wimbo huu usipokuwa hit, haiondoi uhalisia kwamba ni wasanii wakali. Naomba nielewe hicho. Hata ngoma hii isipokuwa kubwa, haitaondoa uhalisia kwamba ni wasanii wakali na wanajua. Umeelewa? Hawa ni wakali na wanajua. Yaani hata kama isipokuwa hit, uhalisia huo hauwezi kutoka. Alikiba ni mkali, anajua. Mbosso ni mkali, anajua. Ndio maana nikwambia sio kila ngoma lazima iwe hiti. Yaani wasanii wakubwa ambao wana profile kubwa kwenye soko la muziki Tanzania, Profile yao ni makubwa. So huwezi ukaja kuwa buju. Yes. So maana yake ni kwamba sio kila ngoma lazima iwe hiti. Sio kila ngoma lazima iwe hiti. Hao ni wasanii wakubwa ambao wanajua soko linataka nini. Umeshanielewa vizuri? So namna wanavyofanya promo kiukweli mimi nimependa, na kuna mtu aliniuliza hii ngoma ni international? Hapana, kiukweli ni ngumu sana kuingia kwenye sound ya ushindani wa kimataifa kutokana na aina ya sound ambayo tunahisi sisi wenyewe mashabiki wenyewe wameanza kuitilia doubt. So maana yake ni kwamba sio wimbo ambao kwenye standard zile za kimataifa kama finali utakuwepo. Hauwezi kuwa kwenye hizo standard kwa sababu ya vitu vingi. Aina ya uandishi unahusisha loko zaidi. Uandishi tu unahusisha loko zaidi. Umeshanielewa vizuri? Even hata sound yenyewe tunaona kama imesampoliwa, imetoka huku. Kwa maana yake sio kitu ambacho ni unique sana. Understand? Eh? Sio ngoma ambayo itafanya vizuri kwenye mipaka ya nje ya Tanzania, hasa huko kwenye soko la ushindani wa muziki wa kimataifa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo itafanya vizuri Tanzania, itafanya vizuri East Africa kidogo, lakini sio ngoma kubwa sana. Na nilisema jambo moja, mara nyingi mimi kiukweli mimi sipendi kuona kolabo za wasanii wakubwa. Yaani sipendagi. Yaani ni bora ukafanya kolabo na wasanii wa kawaida tu. Kolabo za wasanii wakubwa siku zote huwa zina za kukamiana. Wasanii wakubwa wanakamiana. Yaani hakuna mtu atapenda kudhalilishwa na mwenzake. Mwisho wa siku ataingia studio, kila mtu ataandika, atasikiliza verse ya mwenzake, atarekebisha, atasikiliza verse, atarekebisha. Unakuta wanatoa kitu ambacho ni kibovu sana, kwa sababu kila mmoja anamkamia mwenzake. Ndiyo madhara ya kufanya kolabo za wasanii wakubwa. Mimi personally sipendi. Ni mara chache sana wasanii wanabahatisha kolabo kubwa, wasanii wakubwa. Unaona kolabo ya BN na Alikiba, hiyo kama vup bahati, huenda labda kila mtu alifanya kwa time yake wamerelax, lakini wasanii wengi wakubwa kolabo asilimia 70 mpaka 80 huwa zinakuwa za kawaida, sio hit song, kwa sababu wana tabia ya kukamiana. Ushanielewa? Yaani wanabadilisha verse sana. Wewe jaribu kuwauliza wasanii wote wakubwa, atakwambia nilibadilisha verse, nikabadilisha verse, nikabadilisha verse, verse imebadilishwa zaidi ya mara 5. Haiwezi kuwa kitu kibora. Kwa hiyo kiukweli haijawa kubwa kama watu walivyokuwa wanatarajia, na mimi nasema huenda labda walikamiana, lakini haiondoi uhalisia. Narudia tena, kama Alikiba na Mbosso ni wasanii wakubwa, hiyo haiondoi uhalisia. Umeshanielewa? Hata wasanii wakubwa wenyewe sometimes akina Chris, akina Wizzy, akina Davido, akina Burna Boy wanatoa ngoma za kawaida. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye muziki.